Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu huwa anafanya nini ndani ya mtu? Hasemi kwa shauri lake. Kwa nini? Kwa sababu ni Roho wa Yesu. Atasema kwa nafsi ya Yesu. Akiwa ndani yako atasema kwa shauri la, atasema kwa nafsi ya mwana. Na ndio maana Biblia wa Galatia Paulo anaweka wazi, anasema because we are sons, God has given unto us the spirit of his son, by whom we cry, Abba, Father. Yaani hakuna namna utakuwa na Roho Mtakatifu halafu uwe na uhusiano usio wa baba na mtoto kwa Mungu. Yaani Roho Mtakatifu akikaa ndani yako halafu anakukumbusha amri 10, jiulize tena. Kwa sababu yule ni Roho Mtakatifu wa Yesu, sio Roho Mtakatifu wa Musa. He is not the Holy Spirit of Moses. He is the Spirit of Jesus Christ. Amen. Mnanifuatilia ninachosema? Atakushuhudia yaliyo ya Yesu, sio yaliyo ya Musa. Amen. Hapa ndio ugomvi unapoanzia, na ninaukubali na upokea na usubiria. Sio Roho Mtakatifu wangu, ni wa Yesu. Atakushuhudia mambo ya muhusuyo Yesu, sio yanayohusu laana za babu zako. Sio roho wa uaguzi. Makanisani watu wengi wana roho za kiganga, roho za uaguzi. Kwa nini? Akikuona anachokiongea una mizimu ya kwenu. Umejuaje? Roho Mtakatifu amenionyesha. Roho Mtakatifu haoneshagi hivyo vitu. Akikuona una mizimu ya kwenu, maana hiyo mizimu si ni roho. Sawa sawa. Yeye anaamua kuingia mwenyewe, maana ni mtakatifu, hiyo mizimu lazima ipishe. Roho Mtakatifu haonyeshagi mizimu, haonyeshagi una laana za mababu, kwa sababu atajiuliza, wewe ni mwana wa Mungu, mimi ndio Mungu naingia ndani yako, babu yako ni nani tena? Sawa? Babu yako ni nani? Kwa hiyo tuna mafundisho mengi makanisani ambayo yamepotosha fundisho la uzima wa milele kwa sababu tumejifunza vitu ambavyo sio vya Yesu, akiwemo Roho Mtakatifu. Tumejifunza roho ngeni ambayo sio ya Yesu. Hata sema kwa shauri lake. Kwa nini? Sababu ya tatu, kwa nini hata sema kwa shauri lake Roho Mtakatifu? Kwa sababu, naomba unisikilize, hili ni neno zito nalokuambia hapa. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako hata sema kwa shauri lake, kwa sababu kazi yake akiingia ndani yako ni kukubadilisha wewe, ni kukutengeneza wewe mtoto wa Mungu. Hahitaji, yani, sikiliza, akishakutengeneza wewe ukawa mtoto wa Mungu, wewe unaongea na baba yako ambaye ndio Mungu, hakunyang'anyi nafsi yako. Haya, mtu mwingine akasema, mbona maneno ya Mungu yanasema hivi, Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Sawa sawa? Hutusaidia madhaifu yetu. Ndio. Kwa nini unajua? Kwa sababu kuna mambo ambayo hatujamuelewa Mungu, lakini kwa sababu ya Roho akae ndani yetu, anaugua ndani yetu akitamani tumuelewe Mungu. Sawa sawa? Kwa hiyo ile roho iliyomo ndani yetu ya mwana ndio inayomdai Mungu imuelewe kama baba. Ndio maana anaugua ndani yetu. Lakini pamoja na kuugua, hawezi kukunyang'anya nafsi yako akawa kama pepo lililopagaa mtu. Siku zote atakuachia Akili zako timamu. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Na siku zote atazungumza maneno ya Yesu. Sikilizeni, sikilizeni haya maneno. Yasikilizeni. Roho Mtakatifu akishakuwa ndani ya mtu anafanya kazi kubwa, maana si ni mtakatifu. Anafanya kazi ya kukuumba upya ili usiwe kiumbe chenye dhambi na mauti. Sawa sawa. Kazi yake kubwa ni kukuhamisha wewe utoke kwenye dhambi uingie kwenye kuwa mtoto wa Mungu. Nisikilizeni, nisikilizeni. Msije mkanielewa vibaya. Sawa? Kwenye Agano Jipya, maana halisi ya mtu mtakatifu sio mtu ambaye ametimiza amri 10. Hapana. Maana halisi ya mtu mtakatifu kwenye Agano Jipya ni mtoto wa Mungu. Did you hear what I said? Did you? Yaani ile listi ya amri ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya tano, hata ukizitimiza zote hazikufanyi kuwa mtakatifu. Kinachokufanya kuwa mtakatifu kinyume cha dhambi kwenye Agano Jipya ni kuwa mtoto wa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio imetoka hiyo, ndio imeishia hapo. Ukishakuwa mtoto wa Mungu, no condemnation. Mambo yote yanayopasa mtoto wa Mungu, mtoto ni kurithi kutoka kwa baba yako na kuhakikisha watu wanakujua wewe kama mtoto wa Mungu. Yameisha. Tumeharibiwa akili kwa kuachanishwa na Mungu ili tuone tunaweza kukubalika naye kwa kushughulika na hizi shughuli tunazozifanya. Nilizungumza hata wiki iliyopita, ile wiki nilikuwa nafundisha. Tuna shughuli nyingi sana mpaka tunakuwa wehu. Shughuli kufanya maombi ya kufungua kodi yako na kodi namba yako, kufanya maombi ya kumwangusha Dagoni kwenye maisha yako, kufanya maombi ya kufanya sijui nini. Mungu awahurumie watu wake, awasaidie. Ni shughuli nyingi, ni shughuli nyingi, ni shughuli nyingi. Yaani unajua hapa tuna wageni hapa, lakini ninapoangalia hapo naona yani si mmetengeneza tengenezaje nywele zenu. Kuna maombi yanatakiwa ya kuwafanya watu wafunguliwe kwenye hizo nywele. Hizo nywele sio za kiroho. Nywele zenye rangi rangi. Hebu niambieni. Kwani watu wengine wengi wanashindwa kwenda makanisani kwa sababu gani? Kwa sababu hizo. Kwa sababu sasa wewe, yani Mungu yamemshinda kiasi gani mpaka eti hawezi kuwa baba yako wewe kwa mtoto wake mpaka nywele zisiwe na rangi? Basi kumkoroga Mungu ni kirahisi sana. Yani tunaamua tu siku moja wote nywele tunazipaka rangi, Mungu anachanganyikiwa. Na hizo ni nywele za kuzimu. Haya mafundisho yalitokaga wapi kanisani? Yanatoka wapi? Mimi naweza kuongea vitu vingine ambavyo hapa watu hata mafundisho ya kuombea ndoa yametoka wapi? Unaombea ndoa. Unaombea ndoa. Unataka Mungu na yeye aoe au unasikia ninavyoongea? Unaombea ndoa ili iweje? Wewe si ndio umeoa? Wewe ulivyokuwa unamfuata msichana ukujua kwamba sio mjinga kama unavyodhani. Wewe ulivyokuwa unakubali kuolewa na yule kijana, hukuwa unajua kwamba huyu jamaa kwenye hela ni mchungu. Ulikuwa unajua? Muombeeni tu mume wangu, hii ndoa inataka kunishinda. Isikushinde. Isikushinde. Na wala haipaswi kuombewa. Sawa sawa, hiyo ni ndoa yako. Sawa? Nisikilizeni kwa makini.
Nisikilizeni kwa makini, kwa makini. Sikiliza kwa makini haya maneno ninayosema. Roho Mtakatifu hahusiki kwa lolote, kwa chochote kwenye ndoa yako. Hahusiki. Najua mwenyewe kuna vitu mnavifanya fanya. Ninaangalia, ninajua unavifanya kwa sababu hujajua, hujawa machua, hujakua. Ukikua katika kumjua Kristo Yesu unaacha. Kazi yangu mimi ni kukufundisha maneno ya Mungu ya uzima. Ufike mahali uache. Roho Mtakatifu anakuwa Roho Mtakatifu pale anapojitenga na kitu chochote kinachokataa uzima uliomo ndani ya Kristo Yesu. He is holy, set apart, separated from everything that denies Christ to be the author of life. He is separated. Wewe, wazazi wako, kila mtu ambaye hataki Kristo Yesu kama mkuu wa uzima, hicho kitu lazima kitakufa. Iwe ni biashara, iwe ni chochote, itakufa tu. Itakufa, uhitaji unabii. Is written to die. Why? It has refused the author of life, Jesus Christ. Si mmenisikia? Hata uwe na ndoa kubwa imefungwa na baba askofu, na mimi kama mchungaji nikapewa kazi ya UMC, mpiga picha wakaja TBC1, mtaachana tu, mtaachana. Mtaachana. Kwa nini? Mnasikiliza, yanaungana madudu mtu, ndani yao hamna uzima, ni watenda dhambi wa kawaida. Dhambi yao ni ipi? Hawajakubali uzima ulio katika Kristo Yesu. Hiyo ndio dhambi. Hello? Mmeelewa dhambi? Ndio iliyoandikwa kwenye Yohana sura ya 16. Haya. Huyu Roho Mtakatifu anaongeaje? Anaongea ya Yesu. Akiongea ambayo sio ya Yesu, mawili. Sio Roho Mtakatifu. Kama ni Roho Mtakatifu, basi Roho Mtakatifu huyo kapagawa na pepo. Did you hear what I said? Did you hear? Mmenisikia kweli? Ngoja nirudie. Yaani roho yoyote isiyosema maneno ya Yesu na inadaiwa kuwa ni Roho Mtakatifu, basi ni Roho Mtakatifu aliyepagawa na pepo. Yaani pepo limempagaa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ni tabia ya pepo ikimpagaa mtu kunyang'anya nafsi. Roho Mtakatifu hanyang'anyi nafsi. Anakuachia nafsi yako ikubaliane. Ndio maana anasema kwenye maandiko matakatifu, Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Ndio kazi ya Roho wake kuwa mtakatifu, kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Haleluya. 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 Sasa una roho ndani yako, kila ikikusemesha inakusemesha kesho utakufa. Ni Roho Mtakatifu huyo. Roho ndani yako inakusemesha tu una miaka tu 25, 26, 27, 30, haya 35 basi. Eti sitaolewa. Hutaolewa. Kama hiyo sio Roho Mtakatifu, hiyo ni nafsi yako yenye tabia mbaya ndio inakuongelesha, ni dhamiri yako yenye tabia mbaya, kwa sababu hata we mwenyewe unajua watu wa sampuli yako hawaolewi. Ukiacha tabia mbaya au basi anza kutafuta watu wenye tabia kama za kwako uolewe. Maana ulivyokaa ukipata wa aina yako mambo yanaenda, si ndio? Wangapi mlishawahi kusoma kwenye Yohana, kwenye Warumi sura ya 7? Paulo anahangaika na kitu anachokiita kutaka kutenda lililo jema, nataka lakini sitendi lililo jema. Kutaka lakini nataka, lakini sitendi lililo jema, najikuta natenda lililo baya. Hivyo basi, sikiliza, anasema aya, ngoje, hebu sikilizeni, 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 hebu nisikilizeni. Sikilizeni hapa, sinafundisha, nafundisha.
Watu wengi hapa mnafanyaga diet, uongo. Unasema kabisa leo sili. Ukiona chakula vipi? Mimi usiniambie hayo mambo. Nasikia watu wetu wanaongea ongea eti kwa nini Esau aliuza uzaliwa wa kwanza, unachekesha. Wewe hujui Esau, unamwona Esau ni boya sana eh? Wewe labda hujakutana chakula kizuri, unakutana na vitu vya ajabu. Ukute kitu T-bone. Eh? Grilled T-bone. Watu hamjui kula nini? Grilled T-bone. Imekatwa vizuri kitaalamu. Ikatoka square, lakini hapo katikati imetengeneza mfupa, imetengeneza T. Kipande cha nyama steak fulani hivi imekuwa tenderized kwa namna fulani. Halafu imewekewa sweet sijui nini nini sauce. Halafu unaniambia imewekwa hapo na vichips kwa mbali na saladi za kutosha na nini. Sikiliza, halafu imeletwa pale. Halafu unaniuliza kwa nini Esau aliuza uzaliwa wa kwanza? Mbona watu wengine mnakosaga hekima? Maswali ya kuuliza hayo mbele ya chakula. Wewe hujui kwamba chakula, hata mimi ningeuza uzaliwa wa kwanza kitu gani? Ningeuza. Hujawahi kula chakula kitamu wewe. Nauza. Tena una njaa. Watu wengine hapa mnajifanyaga tu. Umefunga, eti unafunga tu, unaanza mfungo wako asubuhi. Ikifika saa 4, yani afadhali tu tusingefunga. Kichwa chako yani kinazunguruka. Tofauti na siku zingine kabisa. Yani ungeweza kuvumilia kutokunywa chai mpaka saa 6 kwa sababu unajua nitakunywa. Lakini siku ukitangaza tu kufunga, kichwa saa 3 kichwa kinazunguka namna hii. Ukitoka tu nje unasikia harufu ya mchai chai. Hata hujui unapikiwa wapi. Mara usikie harufu ya chapati inakotokea hujui. Ukitoka mjini hivi umenuna, umejivuta kabisa yani. Jamani, haijawahi kutokea. Mimi nishawahi kunitokea sana. Nimefunga, nasonga mbele, nasonga mbele. Ikifika kwenye saa 8, saa 9, nakuja kukumbuka nimeshafungua, nishamaliza kula. Nyie haijawahi kuwatokea, mimi imenitokea sana. Yaani unakuja kukumbuka, si nilikuwa nimefunga. Labda sijui ufunge hiyo wanaitaga nini hiyo nini inaitwa hiyo? Maombi gani ya Pompe? Pompe. Siku mia ngapi sijui, lakini unaomba kitu kile kile. Haya, kwa nini unajikuta umekula? Unapita mahali fulani hivi, unapita, kama unapenda kulamba sukari, unajikuta tu umeshachota sukari, umeshabugia. Unaomba, nilikuwa nimefunga, umeshalamba sukari tayari. Wangapi mnateseka na hiyo hali? Haya, mnajifanya mimi na wewe inanisumbua. Nimeshamwaga kutokuwa, inanisumbua kweli. Yaani kabisa, eti nije nyumbani kwako umenikaribisha. Nakuta pale mnakula kuku na nilikuwa kwenye maombi ya kufunga. Nafungua saa hiyo, nikimaliza kula naendelea kufunga. Jamani, kwani kufunga siku pogo tu? Tutafunga hata kesho, si ndio? Watu wanasema kwamba kama ndio hivyo Mungu hatatenda, hatatenda. Ninalo andiko baba la kusimamia. Ninalo. Ninalo lipi? Andiko lipi? Yesu alimuuliza hivyo, wanafunzi wako huwaga wanafunga? Aliwajibuje? Mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Aambia wewe, walioalikwa harusini wanafungaje mbele ya bwana harusi? Ngoja bwana harusi akishaondolewa watafanya nini? Na sasa hebu niambie mimi wa kwangu, Yesu wangu ameondolewa lini? Hajaondoka. Kwa hiyo yapo mambo ambayo yanapaswa kufunga.
Lakini eti tu umeshindwa kuolewa au unatafuta mchumba wa kuoa, mimi unaanza kunihangaisha niache kula. Never, never, never. Huo ni mtego wa shetani wa kudhoofishana siku za uzeeni. Na kula. Unamkuta mtu ameng'ang'ana siku 21 umeacha kula. Subiria utakuja kuona matokeo yako ukishazeeka. Magonjwa yatakuwa yanafuruzana hivi, maana yanadai zile nutrient ulizoziruka siku 21 pale. So unafikiria Mungu atakusikia kwa sababu umeacha kula? Mungu hakusikii kwa sababu umeacha kula. Anakusikia kwa sababu unalia kama mtoto wake. You are a child of God. Ukiacha kweli, maana yako unazungumza mambo mazito na baba yako na unajua utakompensate vipi. Sawa? Mimi nikiacha kula kabisa ni kwa sababu ya vitu vya kimungu, sio kwa sababu nakuombea wewe upite kwenye shida. Kwani ukipita leo kwenye shida utarudia? Tarudi tu kwenye shida. Na uchumi wakati ndio huu, kuna shida zingine zimeshatatuliwa, uhitaji kufunga. Uongo. Jamani, uchumi wakati watu walikuwa wanauza nguo, nini, maduka ya nguo. Mnaona sasa hivi maduka ya nguo yanauza. Nani anaenda Memorial, anazunguka huku mtaani, kila mahali nguo zipo. Sawa? Uchumi wakati. Nilikuwa nasafiri juzi natoka Dar es Salaam usiku kwenye saa sita hivi nimevuka Mombo. No, maeneo ya Korogwe pale, kwenye zile kona kona. Najaribu kuvuka hivi, naona tochi linanimulika kwa mbali. Liko juu. Kwa sababu mimi ni mtu wa zamani nikajua hiyo ni treni. Unagongwa, likapiga naoni pa, linapita, linasafiri. Treni inafanya kazi zake. Sawa sawa, uchumi wakati. Umeshindwa kupanda basi, panda treni. Umeshindwa kupanda treni, una hela zako, panda ndege. Ndio uchumi wakati. Sawa? Nanielewa ninachokisema? No, najua hamnielewi. Ninachojaribu kukisema ni hivi. Usifaulishe vitu ambavyo sio vya Roho wa Mungu vikawa vya Roho wa Mungu. Kuna vitu vya kwako na vitu vya Roho wa Kristo. Vitu vya Roho, sikiliza, naitwa Roho Mtakatifu wa Kristo. Roho atasema yaliyo ya Kristo, hataongea ya kwako. Huwezi ukampagaa Roho Mtakatifu ukamchanganya akili akawa anaongea vitu vyako. Ataongea tena, anasema naye mambo mengine atatupasha habari yaliyo ya nani? Ya Mungu. Mimi nikizungumza maneno ya muhusuyo Kristo Yesu, maana yake ninanena katika Roho Mtakatifu. Sawa sawa. Lakini mtu mwingine atakuja ataongea maneno ambayo hayamuhusu Yesu. Utasemaje ni roho ya Mungu inazungumza ndani ya yule mtu, anaongea vitu ambavyo sio vya Yesu? Sikiliza sasa, fundisho la Baba na Mwana ndio linapata uzito pale. Fundisho la Utatu Mtakatifu ndio lilomfanya Roho Mtakatifu anaongea vitu vya kwake independently. Sikiliza mstari wa 16 unasema, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasema, neno gani hilo asemalo, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona, na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba. Basi walisema, neno gani hilo asemalo hilo, bado kitambo kidogo, hatujui asemalo. Sikiliza mstari wa 19. Yesu alifahamu ya kwamba wanataka kumuuliza, akawaambia, ndilo hilo mnaloulizana ya kuwa nalisema bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Tujibu sasa swali la Utatu Mtakatifu. Sikiliza. Sikiliza swali la Utatu Mtakatifu. Angalia Yesu anavyosema. Mstari wa 20 anasema hivi, amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana hakumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Angalia mstari wa 22. Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, Lakini mimi nitawaona tena na mioyo yenu itafurahi. Twende taratibu. Na furaha yenu itakuwa, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata furaha yenu iwe timilifu. Baada ya kusoma haya maandiko, kwa sababu ya mafundisho, fundisho, angalia, nimesoma haya maandiko halafu ghafla niliposema muda kitambo mnaniona na muda kitambo hamnioni, ghafla umeingiwa na mawazo ya kwamba alikuwa anaongelea siku tukifika mbinguni. Hapana, hapana. Fundisho la kwenda mbinguni limekukoroga tu pale. Tunazungumza fundisho la uzima wa milele. Yesu anasema hivi, muda kitambo hamnioni, lakini muda kitambo mtaniona. Maana yake, nisikilize, aliyerudi, kitu tunachokiita Roho Mtakatifu ambaye yuko pamoja na sisi ni Yesu. Na ndio maana anasema hamtaniomba mimi tena, kwa sababu nitakuwa ni mimi nakaa ndani yenu, mtamwomba Baba straight. Tena akasema anzeni kufanya mazoezi sasa hivi, hata sasa hamjaomba neno lolote. Kwa hiyo aliyekuja kukaa na sisi tunayesema ni Roho Mtakatifu, tumejazwa Roho Mtakatifu, ni Yesu mwenyewe. Yesu ndio anayekaa ndani yako. Haya, Yesu anakaa ndani yako, lakini kila wiki anaenda kuvunjua laana za mababu. Yesu anakaa ndani yako, lakini kila siku kodi namba yake inaombewa, anasafishwa nyota, si ndio? Yesu anakaa ndani yako, lakini anasafishwa nyota, lakini anafanya nini? Anavunjua laana, anavunjua madhabahu. Yesu anakaa ndani yako, sikiliza, anakaa ndani yako, amesema naondoka, halafu narudi. Muda kitambo. Kwa nini alisema? Alivyowaacha pale, huzuni ilikaa ndani yao, sawa sawa, wakajiuliza sasa itakuwaje? Lakini muda kitambo akarudi kwao. Huzuni ile ya kwamba anazaa mtoto, mwanamke anapozaa mtoto anapata huzuni na uchungu na nini, lakini baada ya kuwa amejifungua mtoto, furaha yake huwezi ukamwondolea, kwa sababu mtoto amezaliwa ulimwenguni. Sawa sawa. Baada ya Yesu kuwa ameondoka, aliporudi katika Roho Mtakatifu ndani yetu, ametuzaa tena. Sisi furaha yetu haiondoki tena, tunafurahi. Bwana Yesu asifiwe.